Analia huku kwa shamba. Katunda? Katunda we? Katunda? Mungu wangu kwenda unafanya nini huko? Ha? Tebu kuja hapa nikupee kazi wewe. Unaonekana huna kazi ya kulia. Yaani mtu anaamka hapa anaenda tu kwa shamba kulia. Kuja hapa nikupee kazi ya kufanya.
Kwani mimi nitakuwa nafanya kazi kwa hii boma? Kwani ni mimi mfanyikazi hapa?
Ulikuwa unataka nani afanye? Tebu uende uoshe vyombo.
Hai, mimi sioshi vyombo. Kwani ni mimi nitakuwa nafanya kazi kwa hii boma? Tutafute mfanyikazi.
So nikuoshee vyombo?
Ndo uoshe.
Nikuoshee vyombo mimi?
Nitaenda kwa babangu.
Unaenda kwa babako na alienda na maji?
Ma nijue saa hii.
Nenda ujue. Toka hapa. Nenda huko na usirudi hapa kwangu. Nenda huko ukajue. Jue. Sasa naweza kuletea kamba ndo rahisi. Na nisikuone hapa, umeniambia nijioshe vyombo. Naenda pale kwa nyumba saa hii nioshe vyombo zangu na nipike na nikule. Na nisikuone hapa kwangu wewe. Uende kabisa huko kwa babako. Mkasaidiane huko kwenda na maji.
Hello, Tom. Mambo. Uko wapi? Nikujie huku home. Eh, saa hii. Eh, nikujie twende huko kwenu. We, mama ananisumbua. Sawa. Sawa. Eh, saa hii niko home. Sawa. Haya.
Yaani Katunda nakwambia kuje uoshe vyombo, unaongea na mwanaume unamwambia kukujie. Ha? Uko na miaka ngapi kwanza?
Switch off.
Miaka 12 ushajua kupigia mwanaume simu unamwambia kukujie. Toka hapa kwangu. Nenda kwa huyo Tom. Nenda huko na usiye kanyaga hapa. Eh, uone hapa.
Nimeenda.
Na usirudi hapa.
Sirudi.
Mtoto unamwambia mtoto ni kichwa ngumu. Ulizaliwa na nani wewe? Hata hivyo babako aliendanga na maji juu. Sasa hii ni damu ya wapi? Mtoto 12 years anajua kuambia mwanaume nikujie. Umeanza mapema hivyo wewe? Mimi hata nikiwa 12 years sikuwa najua wanaume ni nini. Sikuwa najua hata kutumia simu. Hai? Watoto wa siku hizi.